بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zanguni Waislamu, tunaendelea na darsa yetu ya fiqhi ya kitab Talkhisu Sifati Salati Nabii cha Al-Allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Na ikiwa jana tumemaliza katika kikao cha pili, leo tunaendelea na kikao cha tatu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tuliishia wapi jana? Aina tawaqqafna? Ha? Tahrimul mururi. Tulisoma mpaka mwisho. Tuliendelea mbele, tulishia hapo tu mwisho wake. Tuliendelea mbele, tulishia hapo tu mwisho wake.
Leo tunaanza ujubu mani musalli.
Qala al-musannif rahmatullahi ta'ala alayhi, amesema al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala, wujubu man'i al-musalli, wajibu wa kumzuia mwenye kuswali, lilmari baina yadayhi, lilmari baina yadayhi, wujubu man'i al-musalli lilmari baina yadayhi, wajibu wa kumzuia mwenye kuswali yule anayepita mbele yake, walau fil masjid al-haram, hata kama itakuwa katika msikiti wa Makka. Sheikh anasema mtu akipita mbele yako mzuie. Masala nambari 25, qala rahmatullahi ta'ala alayhi, wala yajuzu lilmusalli ila sutratin, wala haifai kwa mwenye kuswali kuielekea sitra, an yada ahadan, kumwacha yeyote, yamurru baina yadayhi, anapita mbele yake, yamurru baina yadayhi, kupita mbele yake, lilhadithi sabiq, kwa hadithi iliyotangulia tuliyomaliza kuitaja. Wala tada ahadan yamurru baina yadayka, wala usimwache yoyote kupita mbele yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha salla ahadukum ila shay'in, atakaposwali mmoja wenu kukielekea kitu, yasturuhu minan nasi, Kinachomsitiri yeye kutokana na watu. Fa arada ahadun an yajtaza baina yadayhi, akataka yoyote an yajtaza, kupita baina yadayhi, mbele yake, falyadfa fi nahrihi, basi na amzuie shingoni kwake, waliyadra mastataa, na amzuie kwa kadri vile awezavyo. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, falyamna'hu, basi na amzuie marrataini, yani maneno haya Mtume ameyasema mara mbili, falyamna'hu falyamna'hu marrataini, ameyasema mara mbili. Fa in aba, kataa huyo, falyuqatilhu, basi na apambane naye, fa innama huwa shaytani, kwa hakika si vinginevyo huyo ni shaytani. Thumma qala rahimahullah, kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, almashi ila al-amami, kutembea mbele, limani almururi, kumzuia yule ambaye anapita, anataka kupita kuikata swala yake. Ataruhusiwa mwenye kuswali ikiwa pale alipo hampati kumzuia, basi anaruhusiwa kusogea mbele akamuwahi kuweza kumzuia ili asiweze kuivuruga swala yake. Na hii inaonyesha umuhimu wa sitra, yaani mtu atilie umuhimu mkubwa kwa mkubwa sana wa kuswali na sitra, asiswali bila sitra, aitafute sitra yake popote pale ilipo. Nambari 26 anasema wayajuzu, na inafaa, an yataqaddama, atangulie mwenye kuswali, khutwatan, hatua moja, au akthara, au zaidi ya hatua moja, liyamnaa ghaira mukallafin, kwa ajili ya kumzuia mtu ambaye ghaira mukallafin, hajafikia baligh, sio mtu aliyokalifishwa, sharia tayari ishafanya taklif, la, mtu ambaye sharia hajamfanyia taklif, hajafikia baligh, huyu pia anazuiwa, hapiti, usimwache hata kama haivunji swala yako, usimwache. Min almururi baina yadayhi, kupita mbele yake, tekana mzuie. Kadabatin, kama vile mnyama akawa anapita mbele yako, tumesema kaifia yake ya kumzuia, utatembea mbele, utakwenda mbele, yeye huyo anakuja, utawahi, utakwenda mbele ili yule mnyama apite nyuma yako, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema au tiflin, au mtoto mdogo pia utakana kumzuia, hatta yamurra min waraihi, mpaka apite nyuma yake. Anatembea mbele kwa lengo yule mnyama ya kupita nyuma yule ambaye anaswali. Qala rahimahullah, amesema rahmatullahi ta'ala alayhi, ma yaqta'u salah, vile ambavyo vinakata swala au kile ambacho kinakata swala. Masala nambari 27 anasema wa inna min ahmiyati sutra, na kwa hakika katika umuhimu wa sitra fi salati, katika swala, annaha tahulu baina almusalli ilaiha, ya kwamba hiyo sitra inazuia baina ya mwenye kuswali akaielekea sitra, wa baina ifsadi salatihi, na baina ya kufisidika swala yake. Inazuia sitra, kwa maana mbele umeweka sitra, hatoweza kupita mtu kwenye sitra yako akaivunja swala yako. Kadhalika hatakuwa na uwezo ashaitan kupita akaja akaivunja swala yako. Sitra imezuia baina yako wewe na baina kile ambacho kinapita mbele yako, kinyume na yule ambaye hajaweka sitra. Anasema wa baina ifsadi salatihi, na baina ya kufisidika swala yake, bilmururi baina yadaihi, kwa kupita mbele yake, bikhilafi alladhi, kinyume Na yule ambaye lam yattakhidha, hajaiweka hiyo sitra, lam yattakhidha, hajaiweka hiyo sitra, yeye ameswali tu hivi hivi, kinyume na huyu. Huyu akija shetani atavuruga swala yake, mtu akitokea huko atakuwa na uwezo wa kupita mbele yake. Na kiakili tu hili jambo basi linaingia akilini kwamba unaposwali ukiweka sitra, mtu mara nyingi akishakuona mbele umeweka sitra, akaiona sitra mbele, si rahisi kupita, atapita njia nyingine. Lakini kama uweka sitra ni rahisi kupita mbele, anakuwa hajali. Fa innahu, kwani kwa hakika yeye yaqta'u salatahu, anaikata swala yake, huyo anayepita mbele yake. Idha marrat baina yadayhi almar'atu, atakapopita mbele yake mwanamke albaligha, alofikia baligh, akapita mbele yake anaikata swala. Wakadhalika alhimaru, na hivyo hivyo punda akapita mbele ya anayeswali anaikata swala. Walkalbu alaswad, na mbwa mweusi pia, mbwa mweusi anaikata swala. Na baadhi ya maulama wakasema mbwa yoyote hata kama si mweusi, basi swala anaivuruga na anaikata. Na tushaelezea jana wale ambao wanakata swala na wale ambao hawakati swala. Tukasema katika hadithi waliotajwa ni vilivyotajwa ni vitu vitatu tu, ni au wanyama wawili waliotajwa katika hadithi na mtu ambaye au la, na mwanamke ambaye tayari kashafikia baligh. Mwanamke ambaye alifikia baligh tukasema swala naikata, tumeona hapa ndio aliotajwa katika hadithi, na mbwa na punda. Ama tukasema mwanamume akiwa kafikia baligh au hajafikia baligh haikati swala, lakini tukasema baadhi ya maulama wanasema anapunguza swala yake, anaipunguza katika ujira au katika daraja, anaipunguza swala yake katika daraja. Lakini sharia imekuja kwamba wote wazuiwe, akiwa mtoto mdogo, akiwa mwanamke hajafikia baligh, akafikia baligh, akiwa anakata tu hakati, sharia imekuja azuiwe, hata kama mnyama azuiwe. Hii pia yote inaonyesha umuhimu wa kwa mtu kuswali kuweka sitra, na mtu ajitahidi sana swali kwenye sitra. Pia inaonyesha umuhimu wa mtu kuitafuta sitra yake popote pale ambapo ilipo, asikubali kuswali bila ya sitra. Namba tatu, qala rahimahullah, amesema rahmatullahi ta'ala alayhi, an-niyya, nia. Na nia maana yake alqasdu, ni kukusudia, na sio nia kama walivyozoea baadhi ya watu waliokuwa wengi kwamba uende msikitini lazima wewe utamke na waitu uswali faradha salati arba'a rakaati. Mbele anasemaje? Anasema Mr. Nkibla Nkiblati. Hao wasema hivyo. Nakumbuka kama hivyo tulipokuwa chuoni wadogo tunakuwa Mr. Kibla Nkiblati. Ya maana yake ni Mr. Kibla Nkiblati. Mchezo wa Kihindi huo, Mr. nani, chen nani, chen nani. Almuhimu kwamba hii haina mafundisho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nia maana yake ni kukusudia. Wewe unatoka nyumbani kwako, umesikia adhana, umeshukua mpaka kopo, ukatia udhu, ukajitayarisha vizuri, ukavaa mpaka nguo kuna msikitini. Wewe unajua unaenda kusali swala gani kule? Wala wewe unaenda kufanya nini kule msikitini? Hata ukifika kule unuie tena. Bila shaka wewe ushajua. Ukatoka mguu mosi mguu pili mpaka msikitini. Ushajua unaenda kufanya nini? Kwa hiyo hiyo ndio nia. Alqasdu ni kukusudia hapa, na sio pale unakutamka. Na kutamka nia ni bid'a, haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haijathibiti kutoka hata kwa mmoja katika wema aliotangulia, haijathibiti wala kwa maimamu, haikuthibiti hilo. Hii ni bid'a. Tena hili jambo linatia wasiwasi ukilichunguza, kwa sababu sometimes unaweza kumkuta mtu anaswali swala magharibi yakamilisha, unanifahamu? Sasa tutamuuliza swali, ikiwa unasema nia ni kunuia, wewe unanuia isha, swala yako ni batil? Kwa sababu wewe unataka kufanya ibada nyingine, unanuia ibada nyingine. Je, swala yako ni batil? Ikiwa nia tunazingatia ile matamshi, swala yako ni batil? Haiwezi kukujibu. Naam. Kwa hiyo Sheikh anasema an-niyya, nia.
Wala budda lilmusalli, na wala hapana budi kwa mwenye kuswali, min an yanwiya lisalati, anuie kuswali, anuie swala allati ambayo qama ilaiha, amesimama kutaka kuiswali swala hiyo. Wa ta'yinuha biqalbihi, na aiainishe kwa moyo wake. Kafaradhi dhuhur, kama vile swala ya faradhi ya zuhuri, au al-asr, au swala la asiri, au sunnatihima mathalan, au sunna zake za hizo swala mbili. Wa huwa shartun, nayo hiyo nia ni sharti, au rukunun, au nguzo. Shekhe asema hiyo nia ni sharti, kisha akasema au nguzo. Na ni sharti au ni nguzo? Tuchukue ipi sasa? Sharti au nguzo? Tuchukue nguzo. Na kauli ya sharti tupige na chini. Ha? Tuchukue zote. Inawezekana hiyo. Almuhimu, ili jambo la ikhtilafu wa maulama. Wapo wanaosema nia ni sharti na wapo wanaosema nia ni nguzo. Wanaosema ni sharti wanasema sharti siku zote na kwa nje ya ibada, na kabla hujafika ndani ya swala una nia yako, unatoka nyumbani kwako unaenda kuswali swala ya al-maghrib, unako tayari ushakusudia kwamba mimi nakwenda kuswali swala ya maghrib. Wanasema hii tayari unayo nia kabla hujaingia ndani ya swala. Wanasema hii ni sharti, sawa eh? Na wanaosema nguzo wanasema takunu mustamirratan, inakuwa ni yenye kuendelea fi athnai salati, sanifahamu, ndani ya swala, ila akhiriha, mpaka mwisho wa swala. Wanasema hii ni nguzo. Na hii ikhtilafu ni ikhtilafu lafdhi, haina athari yoyote, haina athari yoyote. Tukijalia kwa ni sharti ni sawa, tukijalia kwa ni nguzo ni sawa. Thumma qala rahmatullahi ta'ala alayhi, kisha akasema rahimahullah, wa amma talaffudhu biha, ama kuitamka hiyo nia, radi hiyo. Wa amma talaffudhu biha, ama kuitamka hiyo nia, bilisanihi, kwa ulimi wake, fabid'atun, jambo hilo ni bid'a, mukhalifatun lisunna, jambo hilo ni kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. At-talaffudhu binniya bid'a, haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala asihadaike mwenye kuhadaika. Wale ambao wanasoma vitabu vile vya fiqh vile vidogo vidogo katika madhhabu ya Kishafi, wanasema babu majaa safina robo ibada, sawa, wanasema kwamba kuitamkania ni sunna. La, sio sahihi, kwa sababu ili iwe sunna ni lazima ipite katika njia tatu: ima iwe kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ima iwe kitendo chake, au ima iwe nini, aiwa, takriria, kwamba jambo lilofanya mbele ya Mtume, Mtume hakulikataza kalinyamazia kimya. Hiyo ndio itakuwa sunna. Ikikosa kitu kimoja tu katika vitu hivi vitatu, haitakuwa sunna. Sasa itakuwaje kutamkania kwa ulimi ni sunna, la kwa Mtume hajalifundisha, wala masahaba hakulifundisha, wala matabi'in, wala atba'u tabi'in, wala a'immatul huda, itakuwa hiyo sunna? Si sunna. Bali mtu akisoma fiqh ya kimadhhab inatakikana afuatilie vitabu almu'tamada vyenye kutegemewa katika madhhab. Kuna vitabu ghairu mu'tamada, watu hivi hawalijui mara nyingi. Kuna vitabu sio vyenye kutegemewa katika madhhab. Kuna vitabu ambavyo vyenye kutegemewa katika madhhab, ukienda mambo mengi ambayo watu wanayafanya unakuta kwenda kinyume na madhehebu yale wanayosoma. Na kuna vitabu ghairu mu'tamada, unamkuta mtu pengine sufi, yeye kaandika kile kitabu, yule shekhe alikuwa ni shekhe wa kisufi, tarika yake ni Qadiria, kaandika kile kitabu kisha kanasibisha tu ala madhhabi al-Imam Shafi'i, kanasibisha kwa mtu akiona madhhabu ya Imam Shafi'i, madhhabu ya Imam Shafi'i. Lakini ukienda katika al-Umm, kitabu cha Imam Shafi'i, ukienda katika Ar-Risala au katika vitabu vingine vyenye kutegemea katika madhhabu ya Kishafi, kwa kinyume na yale. Kwa ukisoma madhhab, jamani, ahlul ilmi wanahusia katika njia za kusoma fiqh ya kimadhhab, kwanza utafute mtu anayejua ile madhhab kindakindaki, asikusomeshe mtu ile madhhab alikuwa hajui ile madhhab, kwamba kasoma tu hivi juu juu katika vitabu ambavyo si vyenye kutegemewa. Sasa ukimpata mtu anayejua ile madhhab, atasoma vitabu vyenye kutegemewa, utakuwa unapata ile tafsiri ya ile madhhab, ile misingi ya ile fiqh ile ya kimadhhabu ambayo wewe unaisoma au unaifuata. Kadhalika ahlul ilmi anasema Lazima yule mwalimu wako, isitoshe kwamba kuyajua tu yale madhhabu, lazima akubainishie mwanafunzi anapokupitisha. Hili si sawa, madhhabu haya yamekhalifu hadithi hii, madhhabu hii imekhalifu aya kadha, madhhabu yamekhalifu kauli ya sahaba kadha, akubainishie na usibebe tu. Na ndio maana mara nyingi unakuta mtu, wanachuoni wanasema alioshughulika sana na kusoma fiqh ya kimadhhabu tu, yani kahama kitabu hichi kina kitabu hichi, kahama kitabu hichi kina kitabu, mpaka mfano akafika kikomo katika kusoma madhhabu, mpaka anayajua ile madhhabu, kisha hana dalili yoyote, hajajikita katika kufuatilia fiqh ya kihadithi, akaweza kujua hadithi gani moja kuzungumza kadha, basi madhhabu itakuwa imekhalifu hadithi hii. Ayatul ahkam hafuatilii kwamba aya fulani imezungumza kadha, madhhabu imekhalifu aya hii, akawa hafuatilii hivi. Waweza kumkuta yeye ni daktari, lakini mzushi kama yeye hakuna. Siku zote anakuambia ala madhhabina, ala madhhabina, hasemi qala Allah wala qala Rasul, ala madhhabina tu, ala madhhabina tu, maisha yote. Na wanachuoni wametaja ijmaa, na Ibn Taymiyyah ametaja katika Majmu'ul Fatawa kwamba yule ambaye atakuwa anastadili qala fulani wa qala fulani wala hana dalailu sharia anazostadili nazo katika masala ya fiqh, huyu ni muqallid na sio mujtahid. Kuna kuta ya mmoja siku moja nilimsikia kuna shekhe mmoja yuko mikoani huku ametakharaj Jamiatul Islamia, amesoma kulliyatu sharia, mashallah katika madhhabu ya Kihambali na usulul fiqh yake mashallah anajitahidi sana, anaiweza vizuri. Sasa katika kumsifu kwake siku moja alikuwa akisema ni faqihi yule. Sasa nikamshangaa sana kwamba huu wasfu wa faqihi, hajui faqihi ni nani, ndio maana yule akamuita faqihi. Ni faqihi kwa sababu ni muqallid, anukuu qala fulani qala fulani qala fulani qala fulani. Sasa huyo atakuwa ni faqihi, atakuwa ni muqallid, kwamba yeye anafuata tu ananukuu aqwal za watu. Na ndio maana ukaona katika miji yetu basi watu walipoyatilia muhimu sana kusoma fiqh ya kimadhhab basi na kufuatilia dalailu sharia, basi wakapotea katika hayo. Hawa masufi angalieni, wewe anambia bwana, hii kunuti baada ya swala alfajiri vipi? Mimi madhehebu yetu ya Kishafi anaruhusu. Haya, madhehebu yetu ya Kishafi anaruhusu, Mtume kafundisha. Mimi madhehebu yetu ya Kishafi anaruhusu. Sasa wewe unataka kufananisha baina ya Imam Shafi na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani mwalimu wa umma huu? Nani Mtume? Allah alituambia tumfuate Mtume. Kuna aya la kumfuata Imam Shafi? Hakuna. Bali Imam Shafi yeye mwenyewe anasema ukiona kauli yangu na kuna kinyume na kitabu na sunna, piga na ukuta. Kwa maana yeye nini? Hajakinga na makosa, anapatia anakosea. Yeye mujtahid, anapatia anakosea mtu, lakini unamrejesha tena hapo hapo. Haya, tupe kauli Imam Shafi anasemaje kwenye masala ya khitma, anasemaje Imam Shafi? Hapo hapo anaganda, atakimbia. Yaani wanamfuata Shafi katika yale mambo ambayo anataka wao tu, kunuti tu, lakini tuwapeleka kwamba Imam Shafi anasemaje kuhusiana na khitma, hapo anakimbia. Ushafi na wenyewe bwana, sio kila mtu tu awe mshafi. Anasema rahmatullah, walam yanqul biha ahadun, wala jambo hilo hakulisema yoyote, min matbu'i almuqallidin, katika wale ambao matbu'i almuqallidin, wenye kufuatwa, min al-a'imma, katika maimamu, yani wakina al-Imamu Shafi'i, wakina Imamu Maliki, wakina Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, wote hawa hawakutaja kwamba kutaja nia kwa mdomo, kwa ulimi ni sunna. La, hakuna hata mmoja aliyotaja katika hao. Ndio pale tunaposhangaa kwamba akituambia kwamba haya ni madhehebu ya Imamu Shafi'i. Qala rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema rahimahullah, at-takbiru, takbira ay takbiratul ihram, thumma yastaftihu as-salata biqawlihi sallallahu biqawlihi, kisha ataifungua sala kwa kauli yake au kwa kusema Allahu akbar. Hapa atakwenda amefungua nini? Ameifungua swala. Wa huwa ruknun, nayo ruknun ni nguzo, ni kaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema miftahu salati at-tuhur. Hadithi ilikuwa tunaitafuta darasa ya kwanza. Ufunguo wa swala ni tohara, kutia udhu, kujitoharisha. Wa tahrimuha, na kuharamika kwake. Yani kuharamika na kusudia kwamba ukishapiga takbira, yale ambayo ya ndani ya swala ndio halali kuyasema na kuyafanya, na yale ambayo yako nje ya swala ni haramu, haingii ndani ya swala. Ndio maana yake. Ukirudi chini huku ameweka namba moja, kisha ameweka mabano. Ukirudi chini anasema ai wa tahrimu ma harrama Allahu min al-af'ali, Na yale ambayo yanaharamika, yale ambayo watahrimu na kuharamika ma harrama Allahu, yale ambayo ameyaharamisha Allah min al-af'ali, katika vitendo, wakadha tahliluha, na hivi hivi kuhalalika kwake, ay tahlilu ma ahalla khurujuha kharijuha, ay tahlilu ma ahalla kharijuha, ay kuhalalika yale ambayo ameyahalalisha nje yake, min al-af'ali, katika vitendo. Makusudio nini? Kwamba ukishatoa salamu yale ya nje yale yalikuwa ni haramu, ambapo mwanzo ulipopiga takbira yalikuwa ni haramu kuingia ndani ya swala, sasa anakuwa ni halali ya nje yake. Walmuradu bitahrimi, Sheikh anasema na makusudio kwa yale ambayo yanaharamika, watahlilu, na kwa yale ambayo watahlili, na kwa yale ambayo yanahalalika, almuharramu walmuhallalu, ni yale ambayo ya halali na yale ambayo ya haramu. Tumeelewana? Tukirudi juu, anasema hapa aliposema kwamba ufunguo wa swala ni tahara wa tahrimuha, tukaona yapi yale ambayo yanaharamika katika makusudio ya hii hadithi. Anasema at-takbiru wa tahrimuha at-takbiru, na kuharamika kwake hiyo swala kwa kuleta takbira. Kuharamika kwake sio swala, swala haramiki. Kuharamika kwake yale ambayo hayafai, hayajuzu kuingia ndani ya swala ni kwa kuleta takbira. Ukishaleta takbira yale nje ni haramu kuingia ndani ya swala. Wa tahliluha at-taslim, na kuhalalika kwake, sawa, hayo ambayo yalikuwa ni haramu kuingia ndani ya swala ni kwa kutoa salamu. Ukitoa salamu, yale ya nje yale ambayo yalikuwa ni haramu kuingia ndani ya swala sasa yanakuwa ni halali, isipokuwa itabakia pale pale kwamba yale alokataza Allah subhanahu wa ta'ala ya haramu huruhusiwi kuyafanya, yanahalalika yale yale ambayo yalikuwa ni halali mwanzo yakawa haramu kuingia ndani ya swala. Tumeelewana eh? Qala rahimahullah, anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, wala yarfa'u sautahu bitakbiri, wala hanyanyui sauti yake kwa takbira, fi kulli salawati, katika swala zote, illa idha kana imaman, isipokuwa atakapokuwa imamu. Maamuma hanyanyui takbira katika swala zote kwa sauti. Anakusudia kwamba ikawa yule maamuma anaswali peke yake au anaswali nyuma ya imamu, imamu kashapiga Allahu Akbar na yeye akatoa sauti akasikilikana na watu. La yushra hadha, haiwekwi sheria jambo hili. Wanasema ahlul ilmi, inatakikana alete takbira kwa mujarrad wa kusikia, kujisikilizisha yeye mwenyewe, na sio atoe sauti watu wengine pembeni wamsikie, isipokuwa imamu tu. Ikiwa anaswali peke yake, ikiwa anaswali nyuma ya imamu, hatakikani kufanya hivyo, si imamu. Kisha akasema 31, wayajuzu tablighu almuadhdhin, na inafaa kufikisha muadhini takbira al-imami, takbira ya imamu, ila nnasi, kwa watu, idha wujida almuqtadi lidhalik, atakapopatikana anayeweza kulifanya hilo, kulitimiza hilo. Kama vile tunavyoona katika msikiti wa Maka, watu ni wengi, pengine sauti ya imamu peke yake haitoshelezi kwa watu wote kusikia. Unakuta pana mtu na yeye anaspika, imamu akishaleta takbira na yeye anafikisha sauti kwa watu wengine. Anasema sababu ambazo zitapelekea mtu mwingine kuweza kuruhusika kuifikisha sauti kwa watu. Sababu ya kwanza anasema kamaradhil imami, kama vile imamu akiwa mgonjwa. Imamu yeye ni maridhi, ni mgonjwa, sauti yake kwa sababu ya ugonjwa wake haiwezi kufika kwa watu wote, ataruhusiwa mtu kuifikisha sauti kwa watu wote wakaisikia. Wa dha'fi sautihi, na udhaifu wa sauti yake, ikawa imamu anaswalisha sauti yake iko dhaifu, watu wengine hawaisikii, basi itafaa kwa mtu mwingine kufikisha sauti ile kwa watu wengine ambao wanaswali. Au kathratul musallin, au kutokana na watu wengi wanaoswali, Watu wengi wanaswali, sauti ya imamu peke yake haiwezekani kutoka mbele kwenye kibla mpaka ikafika kwa watu wa mwisho, haiwezekani. Basi itafaa kwa mtu ambaye yuko nyuma ya imam afikishe sauti kwa watu wengine ili wasikie sauti yake, au wingi wenye kuswali khalfahu, nyuma yake. Thumma qala rahmatullahi ta'ala alayhi, kisha akasema rahimahullah, masala ya 32 akasema wala yukabbiru alma'mumu, wala haleti takbira ma'muma illa aqiba intihai al-imami min at-takbiri, isipokuwa baada ya kumaliza imamu kuleta takbira. Hairuhusiwi kwa maamuma akaleta takbira kabla imamu hajaleta takbira. Inatakikana imamu aleta takbira, amemaliza imamu ndiyo maamuma naye analeta takbira. Naam. Na kuleta takbira zimekuja namna tatu, nafikiri Sheikh mbele atazitaja kwamba ima unaleta takbira, la si katika kuleta takbira. Nafikiri kipengele chetu kinachoingia tena mbele tutaelezea kipengele chetu kikiingia. Qala rahimahullah, anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, raf'u al-yadaini wa kayfiyatuhu, kunyanyua mikono miwili na namna yake ya kuinyanyua hiyo mikono. Masala nambari 33 anasema rahimahullah, wa yarfa'u yadayhi ma'a takbiri, hicho nilichokikusudia ambacho kinatajwa hapa sasa hivi. Wa yarfa'u yadayhi, na ananyanyua mikono yake, ma'a takbiri, pamoja na takbira, au qablahu, au qabla ya takbira, au ba'dahu, au baada ya takbira. Kullu dhalika, yote hayo, thabitun fi sunna, yamethibiti katika sunna. Kwa maana imma mtu ananyanyua mikono pamoja na takbira sambamba, au kabla kuleta takbira ananyanyua mikono, au baada ya takbira. Kwa maana anaweza akanyanyua sambamba Allahu akbar, huyo akafunga, au Allahu akbar, au Allahu akbar. Namna tatu zote zinafaa. Kisha akasema katika masala ya 34, wayarfa'uhuma mamdudat al-asabi', na atainyanyua hiyo mikono miwili hali ya kuwa hali amevikunjua vidole vyake, hivi vidole amevinyosha sawa sawa, amevikunjua hivi, vimenyoka, visipinde hivi wala visilale hivi. Mamdudat al-asabi', hali ya kuwa amevinyosha, amevikunjua hivi vidole vyake. Wayarfa'uhuma mamdudat al-asabi', na atanyanyua mikono yake miwili hali ya kuwa vidole vyake vimenyooka, amevinyoosha vidole vyake. Na hapa kuna tafsiri kidogo, kuna maelezo ya ahlul ilmi wanasema kwamba kuvinyoosha vidole asivipinde hivi, wala kuvinyosha kwake hivi vidole inatakikana vidole viwe hivi, visitanuke, visikunjuke, visiachane. Na pia wanasema kubanana kwake hivi vidole asivibane vile kwa makusudi hivi, akavibana kwa makusudi sasa, la, kubana kwake kuwe kimaumbile ya binadamu, yani kama anabana kwa hivi kimaumbile yake. Kadhalika pia wanasema kuvikunjua hivi, asivikunjue kwa makusudi hivi, sawa, asivikunjue kwa makusudi hivi, kukunjua kwake hiyo kimaumbile ya binadamu yalivyo. Hivi ndio wanavyosema wanachuoni. Kwa mtu asifunge swala vidole akavika hivi akavilaza, au akavilaza nyuma, au akabana akavibana hivi kwa makusudi, kwa nguvu hivi mpaka nitetemeka mikono, la, iwe kubana kwake iwe kimaumbile ya kibinadamu. Ndivyo wanavyosema wanachuoni. Kisha akasema 35, wayajalu kaffaihi, na atajalia viganja vyake, hadhi ya mankibaihi, usawa wa mabega yake. Wa ahyanan, na muda mwingine, yubalighu fi raf'ihima, atafikisha katika kuvinyanyua viganja vyake viwili, hatta Yuhadhiya bihima atrafa udhnaihi, mpaka atafikisha, ataweka usawa kwa kupitia hivyo viganja vyake viwili, atrafa udhnaihi, ncha za mashikio yake. Kwa maana imekuja kwamba ima mtu ataweka usawa mabega yake, na ukiambia usawa unaambiwa mkabala, ndio ilivyokuja mkabala. Ukisema nyumba yangu iko mkabala na msikiti, kwa maana imekaliana hivi, imeelekeana. Sio mkabala kama mfano baadhi ya watu wanaweka hapa, wanasema hapa ndo mkabala, mabega yako hapa, mikono iko hapa. La, mkabala kwamba ielekeane baina ya mikono na mabega, elekeane. Au usawa wa ncha za mashikio kwamba ielekeane, hivi vidole vielekeane na sio viguse. Al-Allama Al-Albani anasema kugusa ni bid'a. Hapa namba moja ameweka mabano hapo, nikirudi chini huko anasema qultu, nikasema mimi Albani, wa amma masu shahmatai al-udhnai, ama kugusa ncha mbili hizi za mashikio biibhamaihi, kwa vidole vyake vya gumba viwili, ikawa mtu anafunga swala kisha anagusa hizi, fala asla lahu fi sunna, jambo hili halina asili katika sunna. Bal huwa indi, bali jambo hilo kwangu mimi ninavyoona mimi al-Allama al-Albani, min dawai alwaswasa, ni katika jambo ambalo linapelekea wasiwasi. Min dawai alwaswasa, ni katika jambo ambalo linapelekea wasiwasi. Na kisha tukirudi juu anasema wad'u al-yadaini wa kayfiyatuhu. Wad'u al-yadaini, kuweka mikono miwili, mikono inakaa wapi katika kufungwa, wa kaifiyatuhu, na namna yake vile inavyofungwa, yafungwaje mikono. Anasema 36, thumma yada'u yadahu al-yumna ala al-yusra, kisha anaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake kushoto, aqiba takbiri, baada ya takbira. Wa huwa sunanul anbiyai, nayo jambo la kufunga mikono ni sunna manabii alayhim salatu wassalam. Wa amara bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashabatahu, na amewaamrisha kwa hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaamrisha masahaba zake. Fala yajuzu, basi haifai isdaluhuma, kuinyosha mikono kama vile wanavyofanya maibadhi, haifai kuinyosha mikono. Hii ni bid'a, haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mikono inafungwa, lakini kuna khilaf baina ya ulama. Khilafu iko wapi? Khilafu haipo katika kuachia mikono, la, kuachia mikono maarufu kwamba hii ni bid'a. Khilafu ipo, je, kuna hadithi iliyokuwa sahihi katika kufunga mikono? Ipo. Hii ndio kuna khilafu. Al-Allama Al-Albani na wanawachuoni wengine kwa mjumuiko wa hadithi zilizokuja, na katika hadithi zote za kufunga mikono, hadithi iliyokuwa asah, iliyokuwa sahihi zaidi ni hadithi ya Wail ambayo ipo pia katika Bulughul Marami, aliyesema nimeswali nyuma ya Mtume swalla sallam, akaweka mkono wake wa kulia mkono wake wa kushoto juu ya kifua chake. Hii ndio hadithi iliyokuwa asah, sahihi zaidi katika mjumuiko wa zile hadithi ambazo zimekuja kuelezea kwamba Mtume alifunga mikono. Huu ni msimamo wa baadhi ya maulama kwamba mikono inakaa juu ya kifua, mikono inafungwa kwa mjumuiko wa hizi hadithi zilizokuja, na hadithi iliyokuwa sahihi zaidi katika hadithi hizi ni hadithi ya Wail. Lakini maulama wengine wanasema haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mikono aliiweka wapi, anasema haijathibiti. Akiwemo al-Allama Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, kadhalika al-Allama Abdurrahman al-Adani mwalimu wake Sheikh Abu Muawiya rahmatullahi ta'ala alayhi wa Yaman, wao wanasema na wanachuoni wengineo kwamba hakuna hadithi iliyothibiti iliyokuwa sahihi kwamba Mtume mikono kaiweka wapi. Sasa hili ni jambo ambalo la ijtihadi, kwa sababu jambo la kudhoofisha hadithi Na kusahihisha hadithi ni jambo la ijtihadi. Mwanachuoni akifikia hii daraja, la yuqallidu ahadan, hamqallidi yoyote kwa kumfuata. Yeye anajitahidi upande wake, anaweza hadithi akaona ni sahihi, akajitahidi upande wake hadithi anaweza akaiona ni dhaifu. Kwa hiyo talibul ilmi anaposoma hii khilaf, ile kauli ambayo ataiona kwake yeye ndo imekuwa na nguvu kwa mujibu wa hoja, sio kwa sababu kasimamia Albani tu au kwa sababu kasimamia Sheikh Muqbil, la, kwa mujibu wa hoja alizosimamisha kwamba kauli hiyo ndio imemwafiki, ina nguvu kwake, basi na achukue na asimteze nguvu yule mwingine kachukua kauli nyingine, na mwingine ndio vile vile, kwa sababu ni amru ijtihadi. Sio kawa kwamba jamaa yetu yule alimuulizia Sheikh Abu Muawiya hapa katika zile rudud ya nasihatul maftuha, alipokwenda Yemen akamtahadharisha mwanachuoni mmoja, kisha anadhoofisha hadithi ala sahihi ya Sheikh Al-Albani. Maajabu makubwa sana. Huyu mwanachuoni kashafika daraja ijtihadi, sasa yamkalidi Albani kwa nini? Kashafika daraja ijtihadi. Akapa mfano na Sheikh Abu Muawiya, mbona humsemi Albani ambaye kaviingilia vitabu vya kina Sahih Bukhari, Sahih Muslim, vyote kaviingilia. Unataka kusema Imam Albani elimu zaidi kwa Imam Tirmidhi, haula ruusul muhaddithin, lakini amru ijtihadi. Sheikh Al-Albani amefikia daraja hiyo, la yuqallidu ahadan, na mwingine akifikia daraja hiyo la yuqallidu ahadan. Lakini mimi na wewe tutakallidi kwa sababu hajafikia daraja hiyo ya ijtihadi. Wewe ukipewa rawi mmoja tukampekue, kama hujakaa mwaka mzima, kampekue uone. Ndio maana unaqallid. Sasa mwenzako ashafikia hiyo daraja, ndio maana anadhoofisha zile ambazo katika nadhari yake anaona ni dhaifu, anasahihisha zile ambazo katika nadhari yake anaona sahihi. Unatahadharisha watu wasiende kusoma kwake. Huo ni upuuzi na ukosefu wa elimu. Anasema 37, wayadau al-yumna, na ataweka mkono wake wa kulia ala dhahri kaffihi al-yusra, juu ya kiganja chake cha mkono wa kushoto. Wa ala rusghi, kadhalika ala rusghi, haya maungio mawili ya rusghi, kaifia hizo zote itafaa kuweka mikono. Wasaid, kadhalika katika said hii. Thumma qala, kisha akasema wataratan yaqbidu bilyumna, na wakati mwingine atakamata kwa mkono wake wa kulia, ala al-yusra, atakamata mkono wa kushoto. Hizi ni kaifia ambazo zimekuja katika kufunga mikono. Ima ataweka katika kiganja chake, atachukua kiganja chake cha kulia, ataweka juu ya kiganja chake cha kushoto, kwa maana atajalia hii mwisho wa kiganja na mwisho hapa, kisha atafunga. Au atakamata ala rusghi, kamata fundo, au sa'id, zote hizo zimethibiti, atafunga hivyo. Naam. Kaeka namba moja mabano, kisha unakuja chini. Ha? Naam?
Namba mbili
Namba moja, hujafika namba mbili. Anasema kwenye namba moja, wa amma mastahsanahu ba'd almutaakhirin, ama kwa lile ambalo wamelipendezesha baadhi ya wanawachuoni wa kileo waliochelewa, min aljam'i baina alwad'i walqabd, katika kukusanya, min aljam'i, katika kukusanya, baina alwad'i walqabd, baina ya kuweka na kukamata, wakajalia kuwa ni kitu kimoja. Kuna baadhi ya wanachuoni wao hawatofautishi baina ya kuweka mkono na baina ya kukamata, wao wanajua chote ni kitu kimoja. Kwa Sheikh Al-Albani ndo anasema hapa kwamba lile ambalo wamelipendezesha wamelifanya kuwa zuri baadhi ya wanachuoni wa kileo waliochelewa, kwamba kukusanya baina ya kukamata na kuweka mikono hawatofautishi hilo. Sheikh Al-Albani anasema fi anin wahidin, katika sehemu moja, fi anin wahidin, katika wakati mmoja. Kwa wenyewe imekuja mimma la asla lahu, imekuja la asla lahu.
Famimma la asla
Famimma ndio wafa.
famimma.
Naam. Kwa Sheikh anasema fi anin wahidin, katika wakati mmoja, ikawa hakuna tofauti katika kukamata na katika kuweka katika wakati mmoja. Famimma la asla lahu, Sheikh anasema Hilo ni katika yale ambayo hayana asili katika sharia, hakuna dalili juu ya hilo, hayana asili. Kisha akasema mahalul wad'i, mahali pa kuweka mikono na kwa sehemu gani? Kule tumezungumzia namna ya kuweka mikono, sasa hivi shekhe azungumzia sehemu inayowekwa mikono. Anasema wayadahuma, na ataiweka hiyo mikono yake miwili ala sadrihi faqat, sababu ndio msimamo wake shekhe huo. Anasema juu ya kifua chake tu, hataweka sehemu nyingine. Sheikh Albani hakubali kuweka chini ya kifua wala kwenye kitovu, yeye anakata tupande moja kwa moja. Arrajulu, hivyo atafanya mwanamme, walmar'atu, sawa, kadhalika vile vile mwanamke. Anasema arrajulu mwanamme, walmar'atu na mwanamke, fi dhalika, katika hilo, sawaun, wote wako sawa katika hilo, hakuna tofauti. Ukisoma vitabu hivi vya fiqh vya kimadhhab, baadhi ya vitabu unakuta wanatofautisha katika baadhi ya ahkamu ambavyo zina au ahkami ambazo zinahusiana baina ya mwanamke na mwanamme, wao wanatofautisha. Wanasema hapa mwanamke atafanya hivi, hapa mwanamume atafanya hivi. Ukauliza dalili hawana. Wanakwambia unajua mwanamke hivi, unajua mwanamume hivi, mwanamke sijui maumbile yake hakika hivi atakuwa hivi. Yaani akili tu, akili tu, akili tu. Maumbile hayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyaumba. Kwa nini asimfundishe mwalimu wetu Mtume ili akaweza kuwafundisha wake zake kwamba watofautishe swala na swala? Kwa nini hakuwafundisha? Mafundisho hayo wewe leo hakiwezekani hicho kitu. Bali tuna kaida inasemaje? Kullu hukmin ma thabata fi haqqi rijali, kila hukmu ambayo inathibiti katika haki ya wanaume, sayathbutu fi haqqi nisai, hukmu hii itathibiti katika haki ya wanawake tabaan, tena kwa kufuata, wal aksu bil aksi, na kinyume chake kwa kinyume chake, illa bidalili al-ikhtisas, isipokuwa kwa dalili tutakuja kuhusisha kwamba hapa hapana wanawake hawaingii, hapa hapana wanaume hawaingii, hapa sawa. Lakini kama haija dalili kuja kuhusisha hilo, hukumu ya mwanamke na mwanamume itabakia pale pale, hukumu yao ni moja, haibadiliki. Anasema masala nambari 40, wala yajuzu an yadaa yadahu al-yumna, wala haifai aweke mkono wake wa kulia ala khasiratihi, juu ya nini? Nyonga yake. Akaswali ika mkono hivi mmoja au akaika miwili hivi, la, haifai. Mtume sallallahu alayhi wasallam kakataza.
Na taaliki hapo kwenye namba 2.
Tuta nini? Tutaangalia. Tutalika tujasoma tumekuwa kipengele kingine. Naam. Taaliki inahusiana katika hiki mahallu wad'i namba 2. Anasema qultu, nikasema mi Albani, wa wad'uhuma, na kuiweka hiyo mikono miwili, wa wad'uhuma, na kuiweka kwake hiyo mikono miwili, ala ghairi sadr, basi akaweka sehemu nyingine isiyokuwa sehemu ya kifua, ala ghairi sadr, isiyokuwa sehemu ya kifua akaiweka hiyo mikono. Imma dhaifun, imma hadithi kama imekuja itakuwa ni dhaifu, wa imma la asla lahu, ama itakuwa haina asili. Albani baki mchezo. Kisha masala ya 40 ndo akasema wala yajuzu, wala haifai, an yadaa yadahu al-yumna, kuweka mkono wake wa kulia ala khasiratihi, juu ya nyonga yake, imma akakamatwa kwa mikono miwili hivi au mkono mmoja, haifai. Baadhi ya wanachuoni wanasema ni haramu mutlaqa, ni haramu moja kwa moja mtu mwenye kuswali akaweka mkono wake akakamata nyonga. Lakini jumhurul ulama wanasema si haramu, itakuwa ni makruhu. Wanasema wao ni makruhu, lakini wanaosema ni haramu naona ndio itakuwa kauli sahih, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kakataza hilo. Kisha kaida ya usulul fiqh inatuambia annahyu yaktadi litahrim, katazo la hukumia nini? Uharamu. Wallahu a'lam. Adhana. Amesema al-Allama al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, al-khushu'u wan-nadharu ila mawdi'i as-sujudi, khushu' unyenyekevu na kuangalia sehemu unayo sujudu.
Akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, masala nambari 41, wa alayhi ay wa ala almusalli, wa alayhi, na juu yake mwenye kuswali, an yakhsha fi salatihi, ya kwamba awe na unyenyekevu, awe na khushu' katika swala yake. An yakhsha fi salatihi, awe na unyenyekevu, awe na khushu' katika swala yake. Wa an yajtaniba, na ajiepushe, kullama qad yuhlihi anhu, kwa kila ambacho kitamshughulisha yeye. Sawa, yughlihi anhu, yulhihi anhu. As-sahihi yulhihi anhu ndio sahihi. Kwa nini imekuja vipi? Ha? Yulhihi, hiyo ndio sahihi. Wa yatajannaba, na ajiepushe, kullama qad yulhihi anhu, kwa kila kile ambacho kitamshughulisha yeye kutokana na hiyo khushu', kitamshughulisha aiache khushu' katika swala akashughulika na kitu kingine, basi na ajiepushe na kitu hicho. Min zakharifa wa nuqush. Kwa nini imekuja zakharifa isiwe zakharifi? Kwa sababu nyuma yake imetangulia harfu aljarri, lazima inayokuja iwe ismu majruru, japokuwa hii hajatia harka hapa. Sasa kwa nini imekuja min zakharifa isiwe min zakharifi, ili patikane jarri na majruru, ambayo jarri ni harf min, alafu ismu majruru iwe hii zakharif. Kwa nini?
Ismu
Ha?
la.
Naam, jazakallahu khairan. Hili ni ismu mamnuu min as-sarf, halikubali kasra. Ismu mamnuu min as-sarf illa fi halatayn. Nani ambazo nataja hali gani hali gani? Yani ismu mamnuu min as-sarf ili likubali kasra iliwe katika hali mbili. Hali gani hali gani? Man huwa Sibawaihi? Nani Imamu Sibawaihi katika masala ya lugha? Ha? Ha? Katika hali mbili tu, imma liwe jina ismu mamnuu min as-sarf katika idafa, yani baina mudaf na mudaf ilayhi, ile jina ismu mamnuu min as-sarf liwe mudaf, halafu mbele yake inakuja mudaf ilayhi, basi hapa linakubali kasra. Na hali ya pili ni alifu na lam, likishakuwa na alifu na lam linakubali kasra, lakini kama halina hali hizi mbili halikubali kasra abadan. Kwa hiyo hapa ikaja min zakharifi, min zakharifa utasema, kwa sababu hii ni mamnuu min as-sarfu, na huu ni mlango maalum ambao unasoma katika lugha. Kila majina na ila zake. Yapo majina ambayo yamekusanya illa mbili kuwa kwake mamnuu min as-sarfu, na yapo ambayo yamekusanya illa moja, kile illa moja imekusanya sehemu ya illa mbili yakawa mamnuu min as-sarf. Anasema na ajiepushe kwa kila ambacho kitamshughulisha yeye, min zakharifa, kutokana na mapambo, wanukush na nakshi nakshi. Ndio maana baadhi ya maulama wao wanakataza kutia yale mapambo msikitini. Ukaandika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah msikitini, kama mfanya masufi, mkatia yale made rangi kijani yale msikitini, wanasema yale yote yatakuwa yanashughulisha watu kutana khushu msikitini, wanasema yale yote msiatie. Baadhi ya maulama wanasema hivyo. Wengine hutia nakshi nakshi pia yale maandishi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wao wanatia kinakshi, yani haandiki moja kwa moja, unakuta ameenda hivi, amekuja juu, ameenda na chini, imeandikwa mpaka amemaliza msikiti mingine. Ndio anazungumza Sheikh. Sheikh anasema fala yusalli, basi na asiswali, bihadrati ta'amin, kwa chakula ambacho kime nini tayari kiko mbele yake, kwa kuhudhuria chakula. Fala yusalli, na asiswali, bihadrati ta'amin, kwa kuhudhuria chakula, chakula tayari kimehudhurishwa pale, kiko mbele. La, yeye asiswali na ale kwanza, kwa sababu chakula kitamshughulisha kutoka katika khushu'. Yashtahihi, anachokitamani chakula hicho.
Ikawa yeye anataka kuswali muda wa swala umefika, kisha kimeletwa chakula kitamu, kaletwa biriani, kisha anaswali afikiria chakula tu, khushu' hana tena, asiswali na akale kwanza. Kwa hiyo asiswali bihadrati ta'amin yashtahihi, kwa kuwepo, kwa kuhudhuria, kwa kuhudhurishwa chakula ambacho yeye anakitamani, wala wahuwa yudafi'uhu albawl walghait, wala yeye asiswali hali ya kuwa yeye yudafi'uhu albawl walghait, anasumbuliwa na mkojo na haja kubwa. Ikawa yeye anakwenda kuswali mkojo unamsumbua, anakwenda kuswali haja kubwa inamsumbua. La, mtu huyu asiswali kwa hali hiyo, na akatekeleza haja yake kwanza, kisha ndipo arudi aje aswali. Naam, anasema masala ya nambari 42, wayandhuru fi qiyamihi. Chapa yangu mimi katika uchapishwaji kuna sehemu zimekosewa kosewa, hii si sawa. Hii qiyamihi ndio sawa, lakini yangu mimi imekuja qibamihi kwa qaf, hii si sawa, imekosewa kosewa. Chapa yangu mimi ya zamani sana hii. Mimi toka nasoma hichi kitabu, maana kilivyo hichi, toka nasoma hichi kitabu miaka hiyo, toka 2012 kitabu hichi. Kwa sahihi fi qiyami, kwangu mimi imekuja makosa. Wayandhuru, naangalie yule mwenye kuswali, fi qiyamihi, katika kisimamo chake, ila maudhu'i sujudihi, sehemu yake kusujudu. Mtu akiswali anaangalia sehemu ya kusujudu fakat fakat batta, moja kwa moja sehemu ya kusujudu. Hapa kuna tafsiri kidogo. Kwanza, mtu anayeswali nitakana angalie sehemu ya kusujudu, isipokuwa sehemu gani? La, tuzungumzie Maka. Inatakikana aangalie sehemu anayosujudu isipokuwa katika at-tashahhud. Akitoa kidole nitakana angalie kidole chake, ndio ilivyokuja hadithi. Asiangalie sehemu anayosujudu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna tafsiri baina ya ulama. Al-Allama Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi anasema imekuja dalili imeonesha mtu anapokuwa katika qiyam, katika kisimamo, ndio aangalie sehemu ya kusujudu. Akiwa sehemu nyingine si lazima kuangalia sehemu ya kusujudu. Na hii ni kweli, ndio sahihi, imekuja katika sunna. Lakini baadhi ya wanachuoni wengine akasema atapokuwa katika rukuu huyu utakikana aangalie sehemu ya kusujudu, kwa sababu akiangalia sehemu ya kusujudu ndio itamfanya ule mgongo wake aunyoshe vizuri. Lakini akiangalia sehemu nyingine itamfanya mgongo wake asinyooshe vizuri. Kwa hiyo almuhimu, watu angalie sehemu ya kusujudu kama inaliwafik. Japokuwa Sheikh Al-Albani anasema sunna ni pale uko katika qiyam usimame utizame sehemu ya kusujudu. Sanifahamu ndio imekuja nas. Ni kweli imekuja nas na haija sehemu nyingine nas ikasema ukiwa katika rukuu angalia sehemu ya kusujudu. Haijaja nas dalili. Ni kweli, lakini ulama wanayosema ukiangalia yanaleta sura kwamba mtu pale ambapo amesujudu akanyosha vizuri mikono yake na akaangalia sehemu basi mgongo unakuwa unanyoka. Naam. Kisha akasema wala yaltafitu yaminan, wala asiangalie kuliani, wala yasaran, wala asiangalie kushotoni. Fa inna litifata, kwani kwa hakika hivi kuangalia angalia, fa inna litifata, kwani kwa hakika kuangalia angalia hivi, ikhtilasun, ni wizi, yakhtalisuhu shaitanu, anaibia swala yake shaitani. Huu ni wizi. Kama mtu anaangalia angalia sana hivi, basi shetani anaiba swala yake, anaibia ile swala yake. Fa inna iltifata, kwani kwa hakika kule kuangalia angalia, ikhtilasun, huo ni wizi, yakhtalisuhu shaitanu, ambao anaibia shaitani, min salati al-abdi, katika swala ya mja. Kuangalia hii iltifat, kuna maelezo hapa kwa ahlul ilmi, wanasema ikiwa iltifat kuangalia, kama mtu anaangalia huku anaangalia kule, anaangalia huku anaangalia kule, itakuwa pasi na dharura. Wanasema hii wanasema Ni makruh, hii ni makruh na swala yake haibatiliki, lakini isipokuwa sheitani anaibia swala yake, kwa maana swala yake itakuwa inapungua daraja, lakini anasema hii ni makruh. Lakini anasema akaangalia kwa dharura, wanasema hii hakuna tatizo, na hii imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema masala nambari 44, wala yajuzu an yarfa'a basarahu ila samai, wala haifai anyanyue macho yake mbinguni, angalie mbinguni, haramun mutlaqa, jambo hilo ni haramu. Akanyanyua macho yake akaangalia mbinguni, haramu. Qala rahimahullah, amesema rahimahullah, duau listiftahi, dua ya kufungulia swala. Masala nambari 45, thumma yastaftihu alqira'ata, kisha atafungua kisomo bibadhi al-ad'iya, kwa baadhi ya dua athabita zilizothibiti, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya kathiratun, nazo ziko nyingi sana. Wa ashharuha, na mashhuri ya hizo dua ambayo nasema subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Hii ndio mashhur inda ulama. Na ahlul ilmi wanasema yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha kuzihifadhi zile sigha zote zilizokuja katika dua kufungulia swala, wanasema mtu huyu ndo itakuwa amekamilika, amekamilisha ule ujira ambao ataupata katika hili swala. Yani kawa swala hii anaita sigha hii, swala hii anaita sigha hii, swala hii anaita sigha hii. Wanasema mtu huyu atapata ujira uliokuwa mkubwa zaidi, na ujira wake atakuwa umekamilika katika hili jambo. Na yule ambaye wanasema Allah atamwafikisha kuhifadhi baadhi ya al-ad'iya za kufungulia swala, basi atakuwa na yeye amepata ujira uliokuwa mzuri, lakini itakuwa hafanani na yule ambaye amehifadhi zile dua zote akaleta sigha tofauti tofauti katika swala. Na wanasema ikiwa kwa yule mtu ambaye haijamwezekania yeye kuhifadhi dua zote zile za kufungulia swala au baadhi ya dua za kufungulia swala, wanasema qaulu rajih wallahu a'lam, ndio kauli ambayo tunamuona al-Allama Suleiman ar-Ruhaili anarajihisha, anasema hifadhi dua hii. Yule ambaye atakuwa Allah hajamwafikisha kuhifadhi zile dua nyingine, basi alisema hifadhi dua hii. Wallahu a'lam. Kwa subhanaka Allahumma, umetakasika ewe Allah, wa bihamdika, na himdi zote, sifa njema zote ni zako wewe, wa tabaraka ismuk, na limetukuka jina lako, wa ta'ala jadduk, na umetukuka ufalme wako, wala ilaha ghairuk, wala hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Waqad thabata al-amru bihi, na kwa hakika limethibiti jambo hilo kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayambaghi almuhafadha alayhi, basi inatakikana watu wajihimize na wafanye jitihada katika kuhifadhi hizo dua za kufungulia swala, inatakikana wahifadhi. Lakini kama nilivyosema mashhur kwa ulama inatakikana mtu ajihimize zaidi kuhifadhi hii sigha iliyokuja. Ndio kauli ambayo lomona al-Allama Suleiman ar-Ruhaili anayerajihisha kauli hiyo. Tayib.